Lakini madaraja haya ni moja kati ya madaraja ambayo yanajengwa kwa bei nafuu kuliko madaraja yote, kwa sababu haya hatuweki simenti nyingi, hatuweki mazege mengi. Sasa wananchi wanapiga tu kelele ambao pia hawaelewi. Madaraja ya mawe ni madaraja imara na ni madaraja nafuu sana, na kwa maeneo kama haya ndio madaraja yanayofaa kujengwa. Ninachotaka kusisitiza ni kwamba mvua zinapokatika tu ama tunakopata upenyo wa mvua imepozi kwa siku mbili siku tatu, basi kazi ipigwe kubwa kwa spidi, ili kusudi tuweze kuchukua ule muda usije ukawa muda mrefu sana. Wananchi wanasubiri kuona hii daraja limekaa vizuri. Na ufunguzi wa barabara hii umuhimu wake nafikiri wenyewe mnaujua, ni kwa sababu ya kuinua uchumi wa kilimo kwenye hii kata na vijiji hivi na kuunganisha hapa. Sasa nyinyi mnaosimamia mkidelay, ujue na kandarasi pia naye analala. Excuse ya mvua ninaielewa, lakini sitaki kuentertain kwa sababu nyinyi ndio wataalamu. Mvua inanyesha, kwa mfano kama tangu jana sio tangu juzi, kumbe mnanyeshewa tu mvua. Maana mimi nimeingia jana usiku ni mvua tu, nimeamka nayo. Kwa hiyo ni ngumu kufanya kazi. Lakini saa nyingine inasimama kama hivi saa hizi kwa upande wangu kidogo kumesimama. Mnapiga kazi kubwa kidogo, ama sio? Mnapiga kazi kubwa kidogo, lakini tulipoingilia pale kwenye kona pale pana kadhia pale. Barabara pia nafikiri ni ya kwenu. Wakati tunajenga barabara tuhakikishe kwamba wananchi walioko maeneo yao pia hawaingii kwenye karaha ya sisi kwa ajili sisi tupo hapo. Kwa hiyo mrudi pale, mpeleke greda pale, muende kupachota pale, sijui ni vipi, sijui mnapachota, sijui mnafanyaje ili paweze kuingilika vizuri pale. Nyinyi wenyewe mmeona pale tumeingia sana magari makubwa, kitu tumeingia kwa shida. Maana yake ni kwamba wananchi pale wanapata tabu kuja kwa huu upande. Nadhani Mheshimiwa DC, ukifanya ziara ya at least kila baada ya wiki mbili wiki tatu unapita barabara hii tu ili iweze tuje tujijulishe kwamba imekwishamalizika, Watanzania waone kitu ambacho kilikuwa kinafanyika hapa, kwamba hakikuwa kitu cha dhuluma. Na ninajaribu tu kuwaza kwamba matumizi ya kila jambo lazima yawe na kiasi. Matumizi ya mtandao pia lazima yawe na kiasi. Kama una uhakika na jambo usitengeze taharuki. Hii daraja limetengeza taharuki kubwa sana. Ukiniuliza mimi nitakwambia ni watu wachache wenye nia ovu ambao wanataka kuendelea kurudisha nyuma spidi kubwa inayofanywa na serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Sina kitu kingine. Yaani nikutaka tu kuonyesha kwamba Mheshimiwa Samia hafanyi chochote, Mheshimiwa Rais hafanyi chochote, Mheshimiwa Rais ana timu ambazo ni ovyo. Naomba tu niwahakikishie kwamba Rukwa hatuko ovyo. Na kazi zinakwenda na kazi zinafanyika. Kwa hiyo hatuwezi kumwangusha hata siku moja Mheshimiwa Rais. Lakini kuna wachache nimewaona huko wana comment habari ya fedha milioni 29 kwamba ni ndogo. Milioni 29 ni nyingi. Milioni 29 ni nyingi. Kwa hiyo hili hapa midomo miwili milioni 29 napata kamilika. Midomo minne milioni 54 tunajenga pale. Tutakwenda kuonyesha pia tukishaanza kuweka mawe, kupanga mawe. Haya madaraja yanajengwa kwa utaalamu na utulivu. Panga mawe, weka simenti yanaganda. Panga mawe, weka simenti yanaganda. Lakini tumeona ile karatasi ndio lile pale, lilikuwa linaonekana lile pale liko chini. Ina maana pale pakikauka, wakija wakitoa hizo mbao na ile karatasi pia wanalivuta, panabaki kama hivi. Kwa sababu nyingine mtu kama kitu hujui pia tusichukue sana taharuki. Ila nadhani pia ni muda wa kuwatafuta waharibifu, watoaji wa taarifa ambazo huwa sahihi. Na huyu aliyetoa taarifa hapa tunamtafuta. Lakini kwa kuwa serikali huwa haishindwi na vyombo vipo imara, tutamkamata aje kututhibitishia alichokizungumza kama ni kitu sawa sawa. Nadhani si jambo jema. Si jambo jema. Na mafundi ambao mko hapa muda wote, kazi yenu nyingine pia ni kuelimisha watu ambao wanapita, au sio? Wakiuliza hapa hii ni nini, mnawaelekeza kwamba huu ni ujenzi na uko 1 2 3 4. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, nitafanya mpango wa kuwa napita pita hapa ili tujiridhishe kwamba kazi inakwenda, haswa mvua zikiwa zinapungua, ili spidi iweze kuongezeka. Hatuwezi kumaliza ndani ya muda mikataba hii ya mwisho wa mwaka, lakini pia TARURA muangalie hii mikataba ya mwisho wa mwaka hii inaturudisha nyuma. Tuingie mikataba mapema ili wakandarasi wafanye kazi kipindi cha kiangazi. Kunakuwa kuna masuala kudelay haya, sijui palipiga, sababu sasa hivi kweli kuna mvua, huwezi kumbana mpaka mwisho, na mvua zinanyesha kama hivi na hazijaanza leo hizi. Manake ni kwamba pia naye kazi inachelewa. Hofu yangu nyingine itakuja mkataba ukiendelea kwenda mbele, manake sababu ile kaja kaongezeka. Sitaki nije nisikie fedha hapa imeongezeka, sitaki. Lakini kwa mkandarasi hii ni hasara.
Au sio? Kwa hiyo tujitahidi pia tuangalie plani zetu za ujenzi ziwe zinaendana kulingana na hali ya hewa ya maeneo yetu. Sisi tunajua huku tukishafika mwezi wa 11, wa 11, 12 ni moto, mvua moja kwa moja. Hatuwezi kuwapa hawa kazi za kuja kujenga kipindi cha Disemba na Januari. Tunakuwa tunatafuta kutia na stress tu kama hivi, au sio? Haya.